Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameonya vyombo vya dola hasa polisi dhidi ya kile kilichokiita kutumiwa kisiasa na Chama cha Mapinduzi CCM, akisema kwamba mabadiliko ya uongozi ni jambo la kawaida katika demokrasia na kwamba wale wanaotendea wananchi visivyo leo huenda wakakutana nacho kama viongozi wa juu wa nchi kesho. Akizungumza Julai 10, 2025 katika mkutano wa hadhara katika jimbo la Tunduru Kaskazini mkoani Ruvuma, Zitto amesema kuwa vyombo vya usalama vinapaswa kujiandaa na mabadiliko ya uongozi na kuacha kutekeleza maagizo ya kisiasa kwa upendeleo. Hawa polisi wajue kitu kimoja, wawe na uwezo wa kuwa OCD leo, mimi leo, na wanaweza kuwa mbunge napiga maneno tu, au mwingine akawa mbunge, lakini kesho mimi ndiye rais, ndiye nitakaye teua IGP, ndiye ninayeamua pension zenu polisi, wekeni akiba, amesema. Zitto amesisitiza kuwa CCM haitadumu madarakani milele, akisema kuwa muda wake umekwisha na kwamba mfumo wa kidemokrasia unaruhusu mabadiliko ya mamlaka kwa njia ya kura. Katika kuwatia moyo vijana wa polisi waliopo kazini, Zitto amewataka wasikubali kufuata maagizo ya wakubwa wao yanayokinzana na misingi ya haki, akisema wao ndio viongozi wa usalama wa baadaye. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza comment. Wa kwanza kabisa anasema no reform no election, ninyi madalali wa kisiasa mnapoteza muda. No reform no election. Anasema wewe urais upatie wapi kwa CCM? Wewe cha kuchunga mdomo huo, labda ungeungana na Chadema basi. Njaa wewe hakuna kitu. Anasema huyu kasahau vidonge vyake, mchukulieni please. Anasema dah, bangi sio chai, walai kahawa, hata ukisikiliza huu jinga inakera. No reform no election. Anasema huyu naye dah. Anasema Zitto tapeli sana wewe. Wanasema tukimwahi atapona. Wanasema hata rais wa Simba kazi bado. Wanasema rais wa Zambarau. Wanasema labda rais wa Waha. Wanasema aibu nione mimi. Wanasema jamani, huyu wakimshika ama wakimkuna atapona. Wanasema mapolisi wanajiona miungu aise, wewe ishi nao, hii watasaidia huko mbeleni. Wanasema labda rais wa Tanzania Assemblies of TG. Anasema Oktoba tunatiki. Wanasema hata naye ni rais wa Manzese. Diamond Platnumz nao rais wa Wasafi, na wewe utakuwa rais wa Kigoma All Star. Wanasema ushachanganyikiwa bana. Comment ni nyingi sana. Ona maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.